Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri ambayo ametupa, na tuko tayari kuanza maombi maalum Disemba.
Amen. Amen. Mm. Kabisa. Yes, December.
Na maombi haya ni kwa ajili ya kupata kila ulichotakiwa kuwa nacho.
Mm.
Kuna watu by this day watakiwa wameshaenda kujifungua lakini hawajapata ujauzito.
Kabisa mama. Yes.
Kuna wengine ambao watakiwa wawe na kazi lakini kazi haijaja.
Mm. Mm.
Nini kimetokea hapa katikati? Ndio tuko kushughulikia hilo jambo kwa siku tatu.
Mm. Amen.
Tumetangaza mapema maombi haya, tukasema ni maombi ya mfungo kwa sababu pia tunajiandaa kuingia ibadani na kwa ajili ya kushughulika na mambo ya mbingu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna kitu kimoja nataka niseme na watu.
Mm.
Kuanzia siku hii ya kwanza mpaka ya tatu, Mungu atathibitisha ya kwamba kwake muda sio tatizo.
Mm. Amen. Amen.
Atathibitisha yeye hafungwi na nini? Na muda.
Na muda. Amen.
Sio kama watu wengine ambao wanafungwa na nini?
Mm. Na muda.
Na muda.
Mm.
Yeye ni Mungu. Na nakwambia kuna watu ambao watapata double for your trouble, utapata mara tatu ya, utapata mara nne ya.
Amen. Mm.
Kwa sababu gani?
Amen. Mm.
Kwa sababu vitu vyako vilikuwa vimejilimbikiza.
Mm.
Sasa kuna mstari ambao nataka tuusome, alafu baada ya kusoma huo mstari tutaingia kwenye maombi moja kwa moja.
Mm. Mm.
Nataka tuombe kwa sababu watu wengi wamefunga na wako tayari.
Amen. Mm.
Tunafunga sio ili Mungu atujibu, tunafunga ili tuwe na stamina.
Mm. Mm.
Tupo kuondoa chochote ambacho kimesababisha wewe usipate, chochote ulichoibiwa.
Amen. Mm. Amen.
Kwa sababu kabla tujasoma mstari, kwa nini mtu hapati anachotakiwa kukipata?
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna sababu kubwa mbili, ziko nyingi lakini mbili ndo za msingi. Hicho kitu kimeibiwa.
Mm.
Kwa sababu kama ulikuwa unaenda kwenye direction moja, unajua nikifika pale nitakutana na gari langu, usipolikuta maana yake hilo gari limefanya nini?
Mm. Mm. Limeibiwa.
Limeibiwa. Kama hicho kitu hakijaibiwa, kimeharibiwa.
Mm.
Ndio maana ulipofika pale inawezekana ulichokikuta sicho ulichotegemea kukikuta, au kama sivyo basi umefichwa, macho yako yamefungwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu ambaye haoni anapapasa papasa, haoni hicho kitu kiko sehemu gani.
Mm.
Sasa kuna watu wengine ambaye kitu chake mpaka leo kipo, lakini macho yake yamefanya nini? Yamefungwa.
Yamefungwa. Mm.
Sasa kwenye hizi siku tatu, mahali popote ambapo ulitakiwa kupewa vitu vyako na mpaka Disemba hii hauvioni, Manake kwanza Mungu atakupa neema ya kuviona.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana akasema huu ni mwezi wa neema na kibali.
Amen. Na kibali. Mm.
Neema ni kupewa kile ambacho ulikuwa haudeserve kukipata.
Mm. Mm.
Neema ni kufanikiwa pale ambapo watu walifikiri huwezi kufanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kibali, Esther anasema nitaingia kwa mfalme kinyume na nini? Na sheria.
Na sheria.
Kama atanipa kibali basi atakuwa amefanikiwa.
Mm. Mm.
Kibali saa nyingine kinakusogeza kwenye mahali ambapo kikawaida isingewezekana.
Mm.
Kikawaida usingefanikiwa, kikawaida isingekuwa rahisi.
Mm.
Sasa hebu tusomee Yoeli 2 mstari wa 25 mpaka 26.
Mm. Okay, neno la Bwana linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Manake kuna vitu vina tabia ya kula majira na nyakati.
Mm. Mm.
Sasa unaona hapa wanyama wanatajwa wamekula miaka.
Mm. Mm. Mm.
Tukiwaambia watu kwamba wanyama walioko kwenye nyumba sio wote ni wanyama, wengine ni nguvu za giza, watu wanabishana sana.
Mm.
Lakini unaona hapa anasema miaka iliyoliwa na nzige.
Mm. Yes.
Manake kuna nzige kwenye ulimwengu wa roho walio responsible kutafuna vitu vya watu.
Mm.
Anasema na nini tena? Na parare.
Na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu.
Na nini? Na nini? Alafu manake kama ambavyo shetani ana jeshi na Mungu naye ana jeshi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapa kuna dhambi ilifanyika, ndio maana anasema nikawatuma nzige, parare, madumadu.
Mm.
Nini tunatakiwa tukijue?
Mm. Mm.
Unapoona hauoni vitu vyako au haujapata kitu chako mpaka leo, manake kuna viumbe vilikuwa responsible, kuna nguvu za giza zilikuwa responsible.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana pia ni hasira ya Mungu ilikuwa pia nini?
Mm.
Responsible.
Responsible kabisa. Mm.
Unaona nachosema mwanangu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni muhimu sana na ni jambo la maana sana kuhakikisha kabla mwaka haujaisha unakusanya vitu vyako vyote na vinapatikana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikasema kwenye session ya kwanza, ile session ambayo tutaongea kwa habari ya mbingu, tumejifunza kuhusu ardhi lakini tutaongea kuhusu mbingu.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mbingu ndio inabeba majira, mbingu ndio inabeba nyakati.
Amen. Amen.
Unaona nachosema?
Mm.
Nikasema watu waje na mipango yao ambayo haijakamilika.
Mm. Manake watu waandike kwenye karatasi.
Waandike kwenye karatasi waje nayo hiyo mipango.
Mm.
Unaona, Mungu sio kama mwanadamu.
Mm. Mm.
Wewe unaweza kuona zimebakia siku mbili, kwa Mungu siku mbili ni nyingi mno.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema nabii akasema ya kwamba kesho majira kama haya.
Mm. Mm. Kama haya. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kuna chakula kitauzwa pale getini kwa nusu shekeli.
Mm. Mm. Mm.
Mtu mwingine ambaye alikuwa hana imani akabishana, akasema hilo jambo halitatokea.
Mm. Mm.
Akamwambia nabii, utaona shairi lakini hautafanyaje, hautakula.
Hautaila.
Sasa sitaki wanangu wanaonisikiliza wawe hawana imani.
Mm. Mm.
Njoo na maombi yako. Yuko Mungu anayejibu dakika za mwisho.
Mm.
Mungu ambaye Samsoni alimwita akamwambia mara hii tu naomba Unisaidie.
Amen. Tu.
Sasa kwa nini tunakazana?
Amen.
Kwa sababu tunajua kuna Mungu wa staili hiyo.
Mm.
Usimalize mwaka kinyonge. Ukimaliza kinyonge umechagua.
Mm.
Kwa nini tunafunga?
Amen.
Ili tuue mwili, ili mwili unyamaze, mwili usikwambie siponi, mwili usikwambie siwezi, mwili usikwambie haiwezekani kupata mwanaume dakika za mwisho.
Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Inawezekana.
Kabisa.
Kama ulipanga 2022 unaolewa, lolote linaweza kutokea.
Mm. Mm.
Tumeona shuhuda, mtu aliambiwa anaolewa 2025.
Mm.
Mungu akasababisha yule kijana aambiwe kwamba kama hautaoa kuna vitu utafanyaje, utapata.
Hautapata. Mm.
Akamwambia nakuja kukuchukua.
Mm.
Tumeona vitu vingi Mungu akifanya.
Amen.
Tumeona Mungu akiwatetea watu kwenye madeni dakika za mwisho.
Mm.
Usikae kinyonge, usiamue kuamua kubaki mkoani kwako bila sababu maalum.
Mm.
Kuna matukio mengi nakwambia, kuanzia hiyo tarehe 18 mpaka tarehe 31.
Mm. Mm.
Hapa katikati hata Krismasi yako haitakuwa kama Krismasi uliozoea.
Amen. Amen. Amen.
Sasa kwa nini nasema napigia kelele hili jambo?
Mm. Mm.
Watu wengi wanaona muda ukishaisha hamna sababu.
Mm.
Tuko kwenye mwezi wa fagia fagia. Mungu anaposema neema na kibali, manake hivyo vitu viko open.
Amen. Akibali. Mm.
Manake hivyo vitu vinawezekana kupatikana.
Mm.
Usikate tamaa.
Mm. Mm.
Nani aliyekwambia viwezekani?
Mm.
Tunapita kwenye miezi yote. Leo siku ya kwanza tutapita kwenye miezi yote.
Amen. Yote.
Kesho tutakupa nafasi ya kusema nini ulichokuwa unakitaka.
Mm.
My God, halafu ukioni.
Mm. Amen. Yes, tena watu wavisome kabisa kwa sauti.
Wasome kabisa.
Mm.
Jiandae baada ya maombi ya leo, kwa sababu baada ya maombi ya leo kuna watu mtapigiwa simu za kazi, kuna watu watapona magonjwa, kuna mahusiano yatarudi.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Tunaendelea kuomba, hatutanyamaza mpaka imekuwa.
Amen. Amen, mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa. Nani alikwambia haiwezekani?
Mm. Mm. Mm.
Oh, Januari imepita. Ai, isikusumbue.
Mm.
Yuko Mungu anaitwa Mungu wa jana, leo na hata milele.
Mm. Mm.
Alipita jana, leo yuko na milele pia utamuona.
Mm. Mile yupo. Mm. Amen. Amen.
Sio kitu ambacho kinatakiwa kikustress, kikukatishe tamaa.
Mm.
Mtu mwingine anasema litawezekanaje neno hili?
Mm.
Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa yasiyowezekana.
Kana. Mm.
Utajuaje kama ni Mungu kama anayofanya yanawezekana?
Mm. Mm.
Lazima ifikie sehemu aburuze watu, ifikie sehemu aburuze majeshi, ifikie sehemu aburuze magonjwa, ili ujue kwamba yuko Mungu katikati ya Israel.
Mm. Mm.
Wale watu wanaotuma shuhuda hawajafanya kitu kingine, waliomba.
Mm. Mm.
Na ndio maana tutaomba sana tarehe 18, tutaomba sana tarehe 31.
Amen. Amen.
Tutaomba sana sana kuanzia session ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Ukiweza fika saa 12, sema mama alituruhusu kupanda madhabahuni tuombe.
Tufike. Amen. Sawa.
Achana na mambo sijui tena niseme mapema, sijui bado wanapamba, sijui bado wanafanya vitu gani.
Mm. Mm. Tutajitahidi mama.
Waruhusuni watu waombe.
Tutajitahidi na tumalize mapema tu, tutaanza mapema ili tuweze kumaliza.
Unanielewa?
Mm.
Amkeni kama ni usiku wa manane, amkeni kama ni saa ngapi, amkeni.
Mm. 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 Mm.
We have to make sure kwamba kila mtu anapata nafasi ya kuomba kwenye madhabahu, kwa sababu watu wameachilia sadaka zao, watu wameachilia CV zao, waache waende kwenye madhabahu inayojibu haraka.
Mm. Ya kuomba. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Mtu akifika akisikia kupanda pale juu akakae kule nyuma, mwache aombe.
Amen. Mm.
Wapambe, mwache aombe.
Mm.
Asizuiliwe mtu yoyote. Nimetoa hili tangazo publicly kabisa.
Mm. Sawa kabisa.
Mwaka kabla haujaisha kila mtu amalize akiwa na fungu lake mkononi. Kama Mungu alitusaidia sisi, amesaidia na watu wengine.
Amen.
Manake na hata kwenye haya maombi Mungu anaweza akasaidia watu.
Kabisa mama. Amen.
Unasikia ninachosema?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo manake tuhakikishe huu mwezi hakuna anayeingia tarehe 31 ana unyonge.
Mm.
Ule usiku kuna vitu Mungu anataka amalizane navyo vya 2023.
Mm.
Kwa hiyo hii siku ambayo tunao tarehe 18 ni siku ya kumalizia kusukuma vitu.
Mm.
Ndio maana unaona Mungu anasema kwa habari ya mbingu, anasema kwa habari ya wantwani, mlango wa ndoto.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu anavikamilisha, anataka avipige stop ili vianze kutumika upande wake, mbingu zianze kusimama upande wake, watu wawe celebrated, vitu vitokee.
Mm. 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 Mm.
Yaani vinavyoongea mpaka nguvu za Mungu zimenifunika.
Mm. Hata mimi mama zimenifunika sana.
Yaani hatutafanya mchezo, hatutafanya ujinga, hatutasema tu, hatutaenda na formula.
Mm, mm, mm. Amen. Mm.
Kama itanilazimu nikipanda saa 3 nishuke saa 11 bila kuondoka kwenye hata, I'll do that.
Amen. Kwa hiyo watu pia wawahi sana.
Wawahi kufika, wawahi kufika.
Chochote kinaweza kikatokea.
Hii inaitwa lala salama.
Mm. Mm, mm, mm.
Mambo ya kwamba vitu vyangu sijaviona, mtu mpaka sasa hivi alikuwa na mipango 10, umetimia mpango mmoja.
Mm.
That is devilish.
Mm. Yes mama, nakumbuka kwenye ibada iliyopita kuna mtu mmoja alikuja amevaa pete yake ya gold.
Ehe. Yes. Ehe.
Anasema pale pale ikapotea. Sasa wakati unafundisha mambo ya ardhi ndo akakumbuka, Mungu akamkumbusha, unaona ardhi yako inakupoteza vitu.
Mhm. Mhm. Inakula vitu vyake.
Inakula vitu vyako. Anasema akiwepo pale pale madhabahuni akasema, msinitanie nyinyi nguvu za giza.
Yes.
Malaika mtaenda kuchukua hiyo pete mtarudisha.
Yes.
Anasema alivyorudi nyumbani kwake Akaikuta ile pete yake.
Yes. Akaikuta. Yes.
Maanake vitu vina uwezekano wa kutafutwa na kurudishwa saa hiyo hiyo.
Na kurudishwa. Fikiria yule msichana alitoa ushuhuda, tumeposti kwenye Instagram, baby, aliibiwa nguo zake mwezi wa 7, nguo zimekutwa njia panda mwezi wa 10.
Yes.
Manake chochote ambacho ni cha kwako popote kilipo, as I am screaming and talking right now, vitu vyote vinarudi.
10. Amen. Amen.
Hakuna ujinga wa vitu kupotea, hakuna ujinga wa vitu kuto kuonekana.
Amen.
Ile tabia shetani analamba, alafu unamaliza mwaka unaanza mwaka kwa kinyonge, hakuna kitu kama hicho.
Amen.
Kwa sababu mwakani tunaingia na full speed, mwakani tunaingia na full force. Hatutakuwa na muda wa kuanza kurevise vitu vya nyuma. Ndio maana Mungu akaitisha hichi kitu, akasema kila kitu lazima kishughulikiwe kiishe. Na bado ule usiku ni usiku wa hukumu, ni usiku wa miungu yote kuhukumiwa.
Amen.
Yoyote aliyekutesa tarehe 31, hukumu inakuwa juu yake.
Amen.
Magonjwa yote hukumu inakuwa juu yake. Sasa Mungu kwa nini anatupa muda wa kuomba sasa hivi ili tarehe 31 kusiwe na kazi nyingi?
Amen.
Nilisema nitakapopanda pale juu sitashuka hadi jua limechomoza. Yaani nitakaposhuka pale tarehe 1 2023, maisha ya watoto wangu hayatakuwa kama yalivyokuwa tena. Ndio maana nasisitiza popote ulipo, make plans. Hatutaanza mwaka kishamba. Hatutaanza mwaka kwa kufanya vitu ambavyo tumezoea kufanyaje kuvifanya. Mungu amecancel ratiba zote tulizokuwa tumeziweka. Wewe unajua hasara tulioingia.
Nafahamu kabisa.
Unaelewa? Mnaalika watu, Mungu anasema siwataki hawa. Nataka yule. Yule naye huyu mwacheni, yule mchukueni, hichi fanyeni, mapambo haya sitaki.
Yes, kabisa.
Sasa Mungu anaitoa maelekezo hivyo, manake anajua anachokitaka.
Kabisa.
Manake anajua anachokihitaji. Sasa nataka tufuatilie hilo jambo. Anasema nitawarudishia hiyo miaka. Manake ndani ya miaka kuna majira, ndani ya majira kuna maisha. Manake anaposema nitakurudishia miaka iliyoliwa, manake kile kitu chochote ambacho kilikuwa kimeondolewa au ukapishana nacho kwa sababu miaka yako imeliwa au majira yako yameliwa. Manake tunapoomba leo yale majira yanarudi. Ule muda unarudishwa nyuma. Ule mlango ambao ulikuwa umepishana nao utakutana nao tena njiani. Ndo maana ya haya maombi.
Amen.
Kwa nini tunasisitiza tufunge? Kwa sababu ya haya maombi, ili kila kitu kinapokuja uone. Unapofunga macho yako yanakuwa wazi, masikio yanakuwa wazi, senses zako zote zinakuwa wazi.
Yes. Kabisa.
Unajua niliwaambia kwa habari ya kibali kwamba kati ya vitu vingine ambavyo vinaweza kuongeza kibali kwa mtu ni prophetic mantles ambazo zinakuwa juu ya mtu.
Yes.
Lakini kuna kitu kingine kimoja ambacho Roho Mtakatifu alinisemesha. Prophets wengi wana macho na masikio, lakini kuna watu kwenye Biblia walikuwa wanaitwa waonaji, walikuwa wanaitwa seers.
Yes. Yes. Yes.
Seers manake ana jicho, ana masikio, ana mdomo, ana taste, ana macho hadi kichwani. Sasa watu wengi tutakapoanza kurudisha vitu watakuwa seers wa maisha yao.
Amen.
Watakuwa waonaji wa maisha yao, manake watasikia vizuri, wataona vizuri. Ndio maana nikasema mwingine mwanaume wako jirani yako, lakini mwaka unaisha humuoni. Kwa nini humuoni? Manake macho yako yamefanya nini? Yamefungwa.
Amefungwa.
Sasa sio mara zote shetani anafanya hivyo. Ndio maana unajuaga kuna wale wanaofanya magic shows, wale ambaye anakuwa ana makaratasi alafu anasema anageuza zinakuwa pesa.
Yes.
Kuna matapeli na kuna wanaofanya magic. Wana nini? Wanaitaga kiini macho Kiswahili. Manake wewe huoni uhalisia, kile unachokiona kinakuwa sio nini?
Sio uhalisi.
Sio halisi, sio uhalisia. Sasa nataka kila mtu mahali popote ulipo, kaa mkao wa kuomba sasa.
Amen. Amen.
Nataka tusukume.
Amen.
Nimesemaje?
Tusukume.
Nimesemaje?
Tusukume.
Nimesemaje?
Tusukume.
Yaani vyote tutavivuta kutoka Januari. Kuna neno lolote ulilotakiwa kulisikia na haukulisikia litakaa gizani. Hakuna kazi yoyote ulilotakiwa kuipata na haukuipata, yani utashangaa hizo simu.
Amen.
I'm telling you. Kuna watu wengine atasema mimi nilipanga kukuoa toka mwezi wa pili.
Amen.
Mwingine mwanaume kakudanganya mwaka mzima, nakwambia anamwaga manyanga.
Amen. Amen.
Mwingine biashara zilikuwa haziendi sawa. Malaika wapo ambao wanapita kwenye miezi. Mungu anaposema jeshi lake kubwa sana analiita, manake kama jeshi hilo lina uwezo wa kula, manake lina uwezo wa kutapika. Anasema hivi, nami nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Manake hawa nzige sio nzige wa kipepo. Mungu anaongea akiwa na hasira. Unaona?
Yes.
Anasema na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Sasa wewe ukitazama vitu unaona ni vitu vya kawaida, kati lile ni jeshi la Mungu. Unanielewa mwanangu? Kwa hiyo maana yake sio tu malaika, sio tu wanyama, sio tu mimea, vitu vyote vitafanya kazi kuhakikisha unapewa haki yako.
Kabisa ya. Amen.
Vitafanya kazi kuhakikisha wewe unaingia kwenye ndoa yako.
Amen.
Vitafanya kazi kuhakikisha ndani ya hizi siku tatu yanatokea mazito, sio makubwa tu.
Amen.
Ndio maana nakwambia kama tutaomba hivi Mungu anafanya. Hakikisha you don't miss the service.
Amen.
Tena inawezekana ikawa ni ibada ya mwisho. Kuna jambo tunamuomba Mungu kabla ya overnight, tunafahamu kuhusu wasichana. Bado mpaka leo amenyamaza. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba na usiku wa leo atupe hiyo neema, atufungulie huo mlango. Lakini for the time being make sure you show up asubuhi sana. Yani acha drama ili Mungu pia aache drama na maisha yako. Sasa nataka mahali popote ulipo unyooshe mikono yako juu.
Amen.
Tunapoenda kuanza kumwambia Mungu maneno, anza kujiandaa na we kupokea. Tunapoanza kusema vitu vinavyotakiwa kurudi virudi, manake na wewe anza kujiandaa. Kama uliibiwa manake vitu vitarudi. Kama walichukua bahati mbaya tu, wanasema oh bahati mbaya tu. Kama walikuloga, chochote walichokifanya kinachotakiwa kutokea na hakikutokea unakipokea kuanzia muda huu. Na tutakapomaliza haya maombi uwe na imani ya kwamba Mungu amefanya.
Amen. Amen. Amen.
Usiendelee kushikilia maungamo yako ya zamani, endelea kumwambia Mungu asante. Baba, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, e Bwana, in the mighty name of Jesus. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninajua katika vitu alivyotakiwa kuvipata na hakuvipata, rendo mande kebradizo yeko koshanda brade, manake mwaka huu kabla haujaisha hivyo vitu Mungu anavipata.
Amen.
Haijalishi viliibiwa, haijalishi vilifichwa, haijalishi vilichukuliwa, lakini ninatamka kama kiongozi uliyenipa nafasi majira na nyakati hizi ya kwamba hivyo vitu vinarudi. Baba, naileta Januari na Februari katika jina la Yesu Kristo, kwenye kila eneo la maisha ambalo shetani alipishanisha miujiza yake, natamka hivyo vitu vinapatikana kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Natamka hivyo vitu vinakuja kuanzia sasa. Wizi wa afya unaondoka, magonjwa yakaja, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kila aliyeiba afya yake na akaanza kuexperience magonjwa, afya kwenye kila eneo, afya kwenye kila eneo, afya kwenye kila eneo, magonjwa yaliyokuja ya kansa, ukimwi, diabetes, in the mighty name of Jesus, kuvimba mwili, kuwashwa mwili, chochote, iwe ni maini, iwe ni figo, iwe ni tumbo la uzazi.
Amen. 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 Ramama shataya manda ya karamasataya. Robobobobo shataya mazokotaya. Ribobobobo shakataya. Ribobobobo shatara baba sokoromanda.
Namuona mtu ana colon cancer, colon cancer, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobo shakataya.
Narudisha hiyo afya ulioibiwa, narudisha hiyo afya ulioibiwa, naziba hilo tundu kwenye moyo in the mighty name of Jesus.
Amen. Rebobobobobo shakataya.
Chochote walichoiba Januari na Februari, walichoiba Januari na Februari, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, ninatoa kila sumu, ninatoa kila sumu, ninatoa kila sumu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Amen. Rapashataya. Rababababababa shanda kataya.
I speak life in the mighty name of Jesus.
Rebobobobobobo shakataya.
Baba, Januari iachie hivyo vitu, tunarudi Januari na Februari.
Rebobobobobobo shatalamanda. Rebobobobobo shataya.
Chochote, chochote kinaachia mwili wake, kinaachia mwili wake.
Karapapapapa shanda ya kataya. Ribobobobobobo shatara mama mazokotoromanda.
Mande bazindo bradizo rekotaya ande brahate rekotaya, kila sehemu za siri zilizoharibika, kila magonjwa ya uchumi aliyopewa na afya ikakimbia, narudisha, narudisha sasa, narudisha sasa, narudisha sasa.
Rikotaya mazoko brakataya. Yendoko brasakataya. Rebobobobobo shatara baba baba sakataya. Ribo handa ya kataya. Rebobobobobo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila mikono inayotoa magamba, kila uso ulioharibika na chunusi, randa bayekataya, katika jina la Yesu.
Yeko brakamashataya. Katika jina la Yesu. Yenda kapataya.
Namuona mtu akiwa amedondoka chooni na ukaparalyze.
Rapapashataya.
Natamka uzima kwenye upande wako wa kulia, uzima kwenye upande wako wa kulia. Kila fangasi zilizojaa kwenye mikono, randa mashende bradizo, zinatoka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rebobobobo shataya. Katika jina la Yesu.
Kila vipele katikati ya mapaja, majipu yasiyopona yameanza toka Januari, rakokomande, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Yekoromanda.
Every disease, kila kilichotakiwa kitokee, kila kilichotakiwa kitokee, tunakirudisha, tunakirudisha, tunakirudisha.
Jekotaya. Rapapapapa shataya. Ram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 a shataya. Reko bashataya.
Randa baba baba shakataya, in the mighty name of Jesus.
Rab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 a shataya.
Yekoramanda.
Rabababa shandaya kataya.
Yes Lord, yes Lord, in Jesus name.
Tunatamka kwenye mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Jekotoromanda. Kila ulichotakiwa kumiliki, kila ulichotakiwa kuwa nacho, shetani akaiba, shetani akakunyang'anya, watu akakufanyia fitna.
Yekoramande. Yes, in Jesus name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Randomande. Kwa jina la Yesu.
Rapashanda ya kataya.
Kwa jina la Yesu.
Tunatamka leo, tunatamka leo, vyote vinarudi, vyote vinarudi.
Ramande kada. Ramande kada. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kazi ulotakiwa kuipata akapewa mwingine, tunairudisha.
Jakakatara mama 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 shataya. Yekotoramanda yekotoyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unakutana nayo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yendokoro mama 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 shataya.
Kila magonjwa, kila mafundo mwezi wa 3 na wa 4, uchawi wa mafundo uliofanywa kwenye CV yako, Wa mafundo uliofanywa kwenye nyumba, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Yendokobra baba shataya. Reko mashataya. Katika jina La Yesu. Yendokorobobobobo shataya riko mandayaka, kila aliyekutoa kwenye nafasi yako, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe eneo lolote ambalo ulitakiwa kukaa ukatolewa, tunakurudisha kwenye hiyo nafasi.
Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tatu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunarudisha hiyo nafasi, tunakurudisha kwenye hiyo nafasi.
Rapashanda kataya rabababababa shataya rikobobobobo shataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tabia ambayo ilikuwa inatokea, unapata alafu unakosa, unapewa kazi alafu unafukuzwa, unapata kazi alafu unalaaniwa iondoke. Tunasema inarudi sasa hivi, tunasema inapatikana sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Rapashaka baba rapatarande yokoto yekobra baba shataya yendokorobobobobobobo shataya rapapa shataya yakarababababa shataya rebobobobobo shataya rabababa shandaya rikomomomo shataya rapashanda kataya yendokoria baba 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 shanda yekotoria baba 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 rapashanda ya mande rikotoyo manda uriko mashataya.
Mwezi wa tatu na wa nne, kila aliyeondolewa kwenye nyumba yake, kila aliyedhulumiwa kwenye ardhi yake, tunarejesha hizo ardhi. Tunasema unakutana nazo, unakutana nazo. Rando mande kabrede. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwezi wa tano na mwezi wa sita katika jina la Yesu. Kila aliyetakiwa ingie kwenye mahusiano ndani ya huo mwezi, e Bwana, na mahusiano yakaibwa, rando bayakata yendo rama sekete rakoko shanda bade rikoko shanda,
Wengine wakapakwa harufu mbaya, wengine wakapakwa vinyesi ili mahusiano yavunjike.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramande bradizo raba baba baba raba baba baba baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, tunafuta kila alama ulizowekewa, tunafuta kila uchawi uliofanywa kwenye nguo zako za ndani mpaka huo mwezi umepita au kuingia kwenye mahusiano.
Riko mashataya rapa mama mama shanda ya mande, tunazipangusa kwa damu ya Yesu, tunapangusa kwa damu ya Yesu. Yendo kobara mama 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 shataya yende bebe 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 shataya raba baba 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 shataya yekotoro mashakataya.
Tunasukuma nje kila sababu, tunasukuma nje kila sababu, tunasukuma nje kila sababu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wote waliopita kwenye uchumba sugu ndani ya huo mwezi, na ukutakiwa kuwa uchumba sugu, ilitakiwa iwe ndoa, rando mashende, na ililetwa na majini mahaba, na ililetwa na mauti.
Yekokoro mama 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 yekotoro baba shataya raba baba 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 shataya rapa shanda yakataya yekoro bobo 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 shakataya rimo momo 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 shandaya rakashanda raba baba baba shataya yekotoro bobo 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 shanda yakataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo tunakataa kila magomvi yaliyotokea, tunayafuta. Kila wadudu waliosimama tunawaondoa. Kila mizimu iliyopita tunaitoa. Kila wanyama, in the mighty name of Jesus, kila walichowekewa kwenye matumbo ili wale mahusiano yao yavurugike.
Rekomanda yakataya riko majanda yakataya yekoro mashataya ozoko blakataya katika jina la Yesu.
Naona watu wakiwa wanatapika vitu, wakiwa wanatapika vitu, kila mikaa iliyokuliwa, kila vitambaa ulivyokula, kila vyakula vya kiganga ulivyolishwa, iwe ni kawaida au kwenye ndoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth, rindo manda ramasete rakoko shandamande, in the mighty name of Jesus, vinatoka sasa hivi, vinatoka sasa hivi, vikakaa kwenye hiyo miezi ili usifanikiwe.
Yekotoyo mama zekotoyo mama rapashataya Yekolo mashataya rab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 a shanda rabababababa shakataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Right now toka, right now toka.
Rapashanda rabababababa rababababa shataya.
Mwingine utasikia haja ya kwenda washroom sasa hivi, nyanyuka, nenda na hiyo simu. Kila kilichokuwa ndani yako na kilizuia usifanikiwe mwezi wa sita na kilizuia usifanikiwe mwezi wa tano kinaondoka.
Karapashataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Toka in the mighty name of Jesus, toka in the mighty name of Jesus, toka.
Rapashanda ya mande rababababa shataya robo bo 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 shakataya rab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 a shataya yeko ramanda karababa shakataya.
Mwingine utasikia haja ndogo ghafla, mwingine haja kubwa, mwingine kama ninaona unasikia mawenge, hiyo roho ya ukichaa, hiyo roho ya ukichaa iliyofungwa kwenye mwezi, iliyofungwa kwenye mwezi, rando mashende, katika jina la Yesu. Baba, tunaleta mwezi wa saba na mwezi wa nane, in the mighty name of Jesus. Kila alichokula kwenye mwezi wa saba na mwezi wa nane, tapika sasa, tapika sasa, mali zake zote, haki zake zote, kila roho ambayo ilitokea kwenye huu mwezi na akarudi nyuma kiimani, akarudi nyuma kwenye uchumi, rando mashiande rendo bandekete, in the mighty name of Jesus, tunakukemea utoke, utoke kwenye hiyo hewa, ondoka kwenye hiyo hewa, ondoka kwenye hiyo hewa.
Katika jina la Yesu. Rapashanda ya kakapaya rababababababababa shataya rababababababa shataya reko bababa shakataya yekoro mashanda ya karamanda rabababababababa shanda ya manda reko shakataya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunarudi mwezi wa nane, tunarudi mwezi wa saba, ondoka kwenye hiyo hewa katika jina la Yesu.
Rapashanda ya bande rapatara baba baba shanda rebo bo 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 shanda ya kata.
Mlango wa ndoto uliokuwa wazi kwenye huu mwezi na ukakurudisha nyuma. Naona watu kwenye huu mwezi wakiwa wanaota nyumba za zamani, wanawake wa zamani, madarasa ya zamani, vyoo vya zamani, kazi za zamani, wanaume wa zamani.
Yes. Kabisa. Yendo kataya yendo kotoyo rabababa shanda ya kataya rabababa shataya mande rabababa shanda kataya katika jina la Yesu.
Ninafunga huo mlango, ninafunga huo mlango, ninafunga huo mlango. Kuanzia leo hautarudi nyuma tena katika jina la Yesu. Ulichotakiwa ukipate mwezi wa saba na wa nane kupitia mlango wa ndoto kinapita sasa, kinapita sasa, kinapita sasa.
Rapashakataya rababababababa shanda rekotoyo rababababababa shataya rekomande rapashandaya.
Endelea kuomba usinyamaze, endelea kuomba usinyamaze.
Kila aliyefungwa kamba na zinavutwa anarudishwa nyuma.
Randoba ye rakoko shanda. Yes, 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 yes.
Rekota ya mande, tunakata hizo kamba kwenye miguu, tunakata hizo kamba kwenye miguu.
Kwa jina la Yesu,
Kila aliyekuwa anajaribu kupiga hatua kwenye mwezi wa 7 na wa 8, Riko mashata ya mande, tunazikata hizo kamba, tunakata hiyo minyororo.
kwa jina la Yesu. Ramama mashande. Rebebebe shakataya.
Riko bashanda ya manda, kila aliyechotwa unyayo.
Rando badekataya. Yendo ramama mashanda.
Riko mashakata ya manda, riko mashanda ya kataya, yendo koro bobo shanda ya kataya, tunazikata katika jina la Yesu.
Pingu mikononi, pingu za kwenye mikono ziliingia mwezi wa 8 na wa 7, tunazikata in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Yendo koro bobo shanda ya kataya, rebo bobo shataya, yekoria mama koro mama mama reko shanda rikomanda rapataya jedeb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 e rabababa
Yekokoramanda. Baba, tunakuja mwezi wa 9 na wa 10. Kila shetani alichokula kwenye mwezi wa 9 na wa 10, ndoa aliyoila, watoto aliokula, pesa alizokula, in the mighty name of Jesus. Rando mashanda kabade, in the mighty name of Jesus.
yendo kobaramande, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunatamka ya kwamba vinaachia mauti uliopita mwezi wa 9 na wa 10, tunakuondoa na tunasema atakutana na wanaye, atakutana na wanaye, atakutana na wanaye, atakutana na wanaye, in the mighty name of Jesus.
Yenda kapataya rabababa shata rapataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapashanda rapashanda rapataya rapataya rebo bo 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 shataya mazakataya yendo kobraka shataya rapasakataya raparababababa rikobashakataya manda rikotaya bazanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila viwanja walivyonyang'anywa wasivinunue, mashamba walionyang'anywa wasianunue. Tunafukuza kila anayemiliki ardhi zao, tunafukuza kila anayemiliki ujenzi wao, tunafukuza kila anayemiliki mashamba yao. Rando bade, mauti zilizoingia kwenye maduka, mauti zilizoingia kwenye kazi, mauti zilizoingia kwenye mazao, mauti zilizoingia kwa mabosi wao, zando bahaya ya kwamba wavife ili wasikutane navyo.
Rishotoromanda rapashanda yakaya kiriko manda yakataya ribobobo, kila aliyekutegea mitego mwezi wa 9 na wa 10 rabanda yakana, hiyo mitego anaanguka mwenyewe, hiyo mitego anaanguka mwenyewe.
Baba, tunakemea, tunarudi kwenye lango la muda, tunakemea retomanda yendomanda kwa jina la Yesu na wa 10, rendo bade rababababa shaka randa bababa shaya.
Kila aliyekuchimbia shimo ili utumbukie, rabababa shanda yakataya, anatumbukia mwenyewe.
Yes, my Lord. Yes, my Lord. The Lord is passing in Jesus' mighty name.
Rapashanda yakataya manda rebobobo shataya manda baba baba shanda ya yekoromanda yakapataya rabababa shanda yakataya ribo de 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 ribo de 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 ribo bo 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 shatara mazakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu yendokaya.
In Jesus' mighty name. Kila aliyeitengeneza mauti ya kwamba mfe, ya kwamba mfe mwezi wa 9 na wa 10, rando bade, rando bade, rando bade. Mauti madirishani kwao inarudi, mauti kwenye milango yao inarudi, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya mwezi wa 11 na mwezi huu wa 12, vitu vyote ambavyo shetani amekula, ambavyo vingine hatujui, amekula juu kwa juu.
Amen. Ribo shataya laba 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 ribo sakataya.
Inawezekana amepita mpaka kwenye tarehe 31 mwezi huu wa 12 na ameshachukua mafanikio yao. Baba, tunatangaza damu ya Yesu ndani ya mwezi wa 11.
Karashataya rapashataya manda rapashakataya yendokoro bababataya rebo shandakara ropo shataya manda rapashatara bababazanda, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu ilete ukombozi, irejeshe, ihuishe katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kila ambacho kinatakiwa kukufikia ndani ya mwezi wa 11 na huu wa 12 kinakuja kuanzia sasa. Kila zawadi, kila msaada uliotakiwa na unaotakiwa kufika, natamka unakutana nao, natamka unakutana nao.
Jedeane jedebebe jedebebebebe. Amen.
Kila vikao vya siri ambavyo walikaa ya kwamba wanakuangamiza mwezi huu wa 11 na wa 12, tunavifuta, tunavifuta.
Amen. Rebotaya. Jeko parakataya manda rapataya jeda baba baba bataya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ajenda zao tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ambao walisema waziwazi mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ya kwamba you are going down, wanaharibiwa, wanaharibiwa.
Jakapara rapashanda ya baba sataya yeda baba saka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila hukumu zao zinaenda juu yao, kila hofu walizokuwekea zinaenda juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Yakapapara mashataya rapataya manda oria mama mashakataya, katika jina la Yesu.
Kila vikao vya kichawi walivyokaa, wakala vitu, wakakuchomekea vitu, katika jina la Yesu Kristo.
Karashataya ropataya rapapapasakataya, katika jina la Yesu Kristo.
Uchawi juu ya miti, uchawi mabondeni, uchawi milimani, uchawi kwa wanyama, uchawi vibandani, uchawi vijijini, uchawi kwenye miji, uchawi kwenye ardhi, uchawi kwenye nyumba za kupanga, uchawi makaburini, uchawi kwenye miili yao, uchawi wa kwenye pete, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rebotaya, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Rapashanda yakata, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kila kafara, kila sadaka, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu unasambaratika, unaondoka, unaachia.
Rapataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naona makaburi yakiwa nafuta majina, waliandika RIP na kutoa kwenye hiyo ardhi, na kutoa kwenye hilo gereza, na kutoa kwenye hilo shimo, na kutoa kwenye hayo majina ya wanaotakiwa kufeli.
Yendokopataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabandayaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Randa mashekataya.
Yendokoromane, kila wanyonya damu rapataya manda, kwa damu ya Yesu Kristo watanyonya damu zao wenyewe.
Yes, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Zao, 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 zao.
Rapashanda yakata, kila wamwaga damu walokusudia mwezi wa Disemba, wanaomwaga damu rashanda yakataya, zitamwagika damu zao wenyewe, watakula nyama zao wenyewe, watakula nyama.
In the mighty name of Jesus. Yes. Rabadakata. Rebabababa. Watakula nyama zao, watakula nyama zao, Watakula nyama zao, watakula nyama zao, wanatoka kwenye njia zako, wanatoka kwenye nyumba zako, wanatoka kwenye biashara zako, wanakutakanamande, wanakuramande rebobobosaya.
Watakula nyama zao wenyewe, watajinyonga wao wenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramashataya manda ya kataya jedebotokolo mazakataya oropo shandarababababa, kila matambiko jetapalakataya jedebebebebebe rapataya rebotomanda rebobobobobobo katika jina la Yesu rebebebebebebe, kila tunguli, kila tunguli, kila miti ya matambiko, kila mawe ya matambiko, kila miti ya matambiko, kila ardhi za matambiko, ropataya mande orobobobobobobo, matambiko ya wanyama, rapataya mande, matambiko ya mifugo yendo koroba baba shanda, matambiko roshanda yaka katika jina la Yesu.
Tunasukuma nje kila makosa, kila matambiko, kila maovu, kila dhambi, toka nje, toka nje, nje ya malango yetu, nje ya malango yetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yendo baba baba shaka yekoramanda, kila matunda, kila mayai, rendo bade, kila nguo, rebebebe shanda, rendo bade, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Jende bebe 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 rapataya.
Baba, vitu vyote vilivyoondolewa tunatamka vinarudi, vinarudi.
Amen. Amen. Amen.
Januari inarudi, Februari inarudi, Machi inarudi, April inarudi, wa tano unarudi, wa sita unarudi, wa saba unarudi, wa nane unarudi, wa tisa unarudi, wa 10 unarudi, wa 11 unarudi, wa 12 unarudi.
Amen. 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 Amen.
Chochote kilichotakiwa kupita kwenye hiyo miezi nimekukusanya.
Amen. Karashanda yakataya rikotoyo.
Mtu huyu anayeomba maombi haya siku ya kwanza, mrejeshe.
Amen.
Vyote vilivyoibiwa virejeshe dakika hii, sekunde hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vyote vinarejea.
Amen. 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 Amen.
In Jesus mighty name we pray.
Amen. Amen.
Amen. Hebu mwambie Bwana Yesu asante.
Amen. Baramashanda kataya.
Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya kila kitu ambacho ulitakiwa kukipata na haukukipata.
Rabababa shataya. Asante Bwana Yesu.
Yako manda brede bosakataya.
Rapataya manda. Maana tumepokea jedebe sokolomanda.
Thank him, thank him somebody. Thank him, thank him somebody.
Tunakushukuru, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako.
Asante kwa ajili ya wema wako. Yes Lord. In Jesus mighty name.
Asante Bwana Yesu.
In Jesus mighty name.
Jekotolomanda katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru Bwana. Amen.
Amen.
Tunakushukuru na wewe ambaye umekuwa na muda kwenye maombi haya.
Amen.
Basi kwa siku nzima ya leo endelea kuomba siku ya kwanza. Utaona kuna vitu vinarudi, usiogope. Wengine mpaka mwanaume wako aliondoka atarudi nyumbani.
Amen.
Mwingine alikuwa amesema hamtafunga ndoa tena, hiyo ndoa itafungwa.
Amen.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa ni haki yako na ukiwa umepishana navyo utakutana navyo.
Amen. Amen.
Mungu ni Mungu anayeweza kusababisha majira na nyakati vikasogea hatua nyingine.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikukaribishe tena kwenye ibada ambayo inafanyika tarehe 18. Yes.
18, mwezi huu.
Mwezi huu kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa na session ya kwanza. Wale wote ambao una shida kwenye mfumo wa ndoto, hakikisha unakuwepo pale, kwa sababu ile ndio siku ya kusitisha huo mlango.
Yes. Unakuwepo.
Mungu anataka apitishie vibali kwenye huo mlango.
Amen.
Lakini pia kama unaanza vitu havikamiliki, make sure unakuja. Na changamoto nyingine yoyote, nimesema fika hata saa 11, fika hata saa 12, nenda kalie mbele za Bwana. Mwambie Mungu leo ni siku nyingine, hatujui kama kwenye huu mwaka tutapata nafasi nyingine ya one to one. Make sure unaenda pale. Lakini ukiacha hivyo, tutakuwa na session ya kwanza Melebi.
Yes, mama.
Yes, session ya kwanza ambayo itaanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Saa 3 kamili.
Saa 5. Hii ya kwanza ni one to one.
Session ya kwanza inaanza saa 5 kamili.
Yes.
Mpaka, yes, mpaka.
Saa 5 kamili mpaka saa 7. Na kwenye hichi nilifundisha kidogo kwenye last Friday. Nikasema kwa habari ya mbingu. Nikasema ambavyo Yakobo alipoona mwanae ameota, alijua hii ni issue ya mbingu.
Yes.
Mungu alisema mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Maanake hivyo vitu vina maana kubwa sana kwako kuliko wewe kwanza. Kuna vitu lazima utoe kwenye mbingu na kuna vitu lazima utoe kwenye ardhi.
Tutoe kwenye nchi.
Lakini Mungu akasema na mimi, na akanipa mstari wa Ufunuo. Akasema na mimi kwa habari ya kutumia mbingu kama silaha ili uone utetezi kwenye kila mpango ambao haujatekelezwa. Kuna mipango yako mpaka leo haijafanya nini? Haijatekelezwa. Mbingu zinafanyaga hivyo. Ukisoma hiyo Ufunuo 19 inasema, kisha nikaona mbingu zimefanya nini? Mbingu zimefanya nini?
Zimefunuka.
Kwa hiyo baada ya mbingu kufunguka ndo namuona farasi mweupe, na yeye aliyempanda anaitwa Mwaminifu wa Kweli.
Zimefunuka. Kwa kweli.
Manake kwenye hii session Mungu atahukumu na kufanya vita, my God, kama mwaminifu wa kweli.
Vita mama shatani.
Mwaminifu manake asiyejua kudanganya. Mwaminifu asiyetaka kukuumiza. Mwaminifu anayejua unahitaji kitu gani. Sasa kwa nini ninakwambia uje kwenye hii, uje umeandika mipango yako? Kwa sababu Mungu atajifunua kama nani? Mwaminifu.
Mwaminifu.
Mbingu zitashughulikiwa na ataonekana kama mwaminifu.
Amen. Amen.
Mwaminifu ni aliyekwambia mwaka huu unaolewa, atasababisha uolewe. Alikwambia utaondoka na kazi, atasababisha upate kazi. Lakini tukimaliza hapo tutaingia kwenye ibada.
Amen.
Na tukiingia kwenye ibada tutaona hiyo neema na kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona neema na nini na kibali kwenye kila kitu ambacho Mungu amekikusudia.
Na kibali.
Roho Mtakatifu akaniambia hii itakuwa ni ibada maalum ya kuketishwa unapotakiwa bila kuondolewa tena. Esther alipokaa hakuondolewa tena.
Kabisa, amen.
Kuna wengine waliopita walipita, lakini Esther hakuondolewa tena.
Akupita. Amen. Amen.
Nini kilitokea? Alifanya kitu gani? Hakuondolewa tena.
Tena.
Katikati ilitokea rabsha rabsha hapa, kakaa nje, lakini aliponia akasema sasa ninarudi. She never left.
Amen.
Kwa nini wewe unaingia kazini unatoka? Vitu vyako vinakuwaga ni temporary. We don't do temporary. Nasema fika kwenye hizi ibada, wanaokuja wanajua ninachosema ni halisi.
Sana mama.
Mkono wa Bwana utakuwa ni mkubwa sana na utatuhudumia sana.
Amen.
Na tutamuona Mungu sana kwenye hili eneo.
Sana. Amen. Amen.
Nakwambia kuanzia asubuhi, watu wafike saa 12, watu wafike saa 1, lia mbele za Bwana, mwambie Mungu mwaka unaisha, mambo ni yale yale, mwambie nisikie, mbona wengine umewajibu, wewe una tofauti gani na wale wengine?
Amen. Kabisa. Amen.
Kwa dhambi ipi ambayo umeifanya wengine? No, hakuna.
Amna mama.
Ila at times Mungu anataka aone kiasi gani tunataka kumuona. Tumalize tarehe 18, unakula Krismasi, una vitu vyako vyote kuanzia ya maombi yanapoanza.
Amen. Amen. Amen.
People should be aware kwamba Mungu anapotoa title, yule Mungu wa hiyo title anakuweko.
Amen. Kabisa tumemuona.
Nasema hizi watu wamezoea one to one ya staili ile, safari haitakuwa vile. Tunapomaliza mwaka utukufu wa Mungu unakuwaga ni mwingi kuliko tunapoanza mwaka, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua hii ni lala salama.
Salama.
Yaani hii inaitwa fagia fagia.
Kila kitu.
Njoo. Yaani sitakwambia ubebe nini, ubebe nini. Wewe kama una cha kukibeba, beba.
Bebe.
My friend, beba. Tuko kwenye haya maombi utachomoka, lakini haikuzuii uje ukasema mimi nishafanikiwa kwenye yale maombi ya siku 3 siendi. Njoo, panda basi njoo. Umeona umeshindwa, angalia online. Wewe wa Dar es Salaam sielewi kwa nini unakaa nyumbani, kwa sababu uwepo wa Mungu unaokuepogi pale ni tofauti na online.
Ni tofauti kabisa kabisa mama, kabisa.
Online mtoto atakusumbua. Online umeme utakatika, chaji zitaisha. When you are at the presence of God, Mungu atafanya sana. Kumbuka tumepita kwenye somo la malaika, malaika wako wa kutosha. Fika pale mapema sana kuanzia saa 11, saa 12.
Amen.
Kuna watu ambao ikifika saa 1 wanamkuta amekaa pale analia, wengine mpaka mimi nakuja kusimama ameshajibiwa muda mrefu uliopita.
Amen. Mrefu. Amen.
Kiramu, fuatilia matangazo yetu. Naomba vitu vingine nikukaribishe Dameledi, asante.
Amina mama, naomba utuombee sadaka kama watu watataka kutoa sadaka.
Yes, okay. Okay.
Yes mama.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao wanaachilia sadaka zao. Wengine Mungu amefanikiwa kufunga, lakini wengine inawezekana wamechelewa kufahamu.
Amen.
Uwape hiyo neema kesho, ili masikio yao na macho yao na taste buds zao zote ziwe wazi. Mungu, ninaweka wakfu hii sadaka ya kwamba sadaka hii Bwana ikafanye kile kilichotakiwa kutoka Januari mpaka Disemba kimkute kikampate. Mahali popote wanapohitaji rehema, ili vitu virudi, rehema ionekane.
Amen.
Wanapohitaji msaada wa malaika, malaika waende. Wanapohitaji msaada wa viumbe, viumbe viende. Vitu vyote visababishwe, e Bwana, na vitokee sawa sawa na makusudi yako. Sadaka zangu naziweka wakfu, ukazitakabali na ukawajibu, e Bwana, sawa sawa na moyo wao wa kupenda. In Jesus mighty name, amen.
Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067, 0717 047 067. Mungu akubariki sana. Kama ambavyo matangazo mama ameshaelezea mengi sana, ni pale pale huduma zetu zinafanyika pale Kiramu. Kama upajui, utatutafuta kwenye social media zetu, ambapo Instagram page yetu inaitwa Minister Mocky, YouTube channel yetu inaitwa Minister Mocky, Facebook tunaitwa Mocky Abraham Nkonoki, TikTok tunaitwa Minister Mocky. Karibu sana sana, usiache kuja. Mwambie na mwenzako, mwambie na rafiki yako, mwambie na mtu unayempenda. Beba chochote ambacho Mungu atakuongoza. Kama mama ambavyo ametangaza kwamba patakuwepo wazi kuanzia saa 12 hata saa 11 utatukuta tuko pale. Unataka kupanda madhabahuni, panda. Unataka wahi sehemu yako nzuri ambayo utakaa na utaweza kuona mkono wa Bwana. Mungu akubariki sana, tunakupenda na tunakuombea. Asante.